إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله ربي وسلام الله وبركات الله ورحمة الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم وعلينا ما هم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha tena katika siku ya Ijumaa, Ijumaa ambayo ipo katika mwezi mtukufu ambao amezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukithirishe sana katika kumswalia mtume wetu katika masiku haya na katika kipindi hiki. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, leo nimependa kuizungumza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi ambayo ina umuhimu sana juu ya maisha yetu na familia yetu. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia maneno haya: kullu mauludi yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa, kila mtoto anayezaliwa, mtoto huyu huzaliwa akiwa katika uongofu, huzaliwa akiwa katika Uislamu wake, huzaliwa akiwa katika njia iliyokuwa sahihi. Fa abawahu, ni kwa wazazi wake huyu mtoto, yuhawidani, wamchukue huyu mtoto wampeleke katika Uyahudi, au yunasirani, au wazazi wake wamchukue yule mtoto wampeleke katika Unaswara, au yumajisanahu, au wazazi wake wampeleke mtoto yule katika umajusi au kama akala. Ndugu zangu, hadithi hii ni muhimu sana kwetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza kuhusu malezi ya watoto wetu, kwamba mtoto yoyote anapozaliwa tu, huyu mtoto anazaliwa katika uongofu, anazaliwa akiwa ni mtoto mwema, anazaliwa katika dini iliyokuwa ya sawa. Ni hawa wazazi ndio watamchukua yule mtoto wampeleke awe Muislamu au awe Mkristo au awe Myahudi au awe Mmajusa au awe vyovyote vile, hawa wazazi ndio watakaompeleka huyo mtoto. Mtoto anapozaliwa huwa ana tabia ya kuiga. Mtoto akizaliwa hajui kutembea, anapoona watu wanatembea na yeye anaiga kule kutembea. Mtoto anapozaliwa anakuwa hana lugha. Sasa pale anapoona wazazi wanazungumza Kiswahili naye atazungumza Kiswahili, wanazungumza Kizungu naye atakuwa anazungumza Kizungu, wanazungumza Kihindi naye atazungumza Kihindi, na mfano wa hayo. Kwa nini nimeamua kuzungumza kuitaja hadithi hii? Ni kwa sababu wazazi wengi sana wamekuwa wakipotosha watoto wao. Zipo klipu za video nyingi sana zinazotumwa na watu wakazifanya kama ni vitu vya vichekesho, kama ni vitu vya vihoja. Utawaona watoto wadogo wana umri ya miaka 4, 5, 6, 7, pengine hawajafika 10. Watoto hawa wanasubutu kuvua nguo zao, kufanya kama watu wanaojamiiana. Hii inatokana na malezi wanaolelewa nyumbani kwao. Watoto hawa wanalala na baba zao na mama zao, halafu wanawaona wazazi wao wakifanya tendo la jimai. Wazazi wao wanachukulia kwamba huyu mtoto ni mdogo, lakini mtoto huyu analiona jambo lile, analichukua jambo lile, anakwenda kulijaribu yeye na mwenzake, hali ya kuwa hajui chochote. Dini ya Kiislamu imeumbwa kuwa ni katika dini yenye haya. Alhayau minal iman, haya inatokana na imani ya mtu. Ikiwa wewe mzazi huwezi kuona haya kwa mtoto wako, basi wewe hutoona haya kwa mtu mwingine yoyote. Ikiwa huyu mtoto hatoona haya kumwangalia mzazi wake, basi huyu mtoto ataendelea kuwa na maisha haya. Tuchukue tahadhari sana na mambo haya. Vimekuwa ni vitendo vya kawaida, video clip nyingi sana zinachukuliwa, zinarushwa. Watoto wadogo ambao hawajui jambo lolote, utawaona watoto hawa wanafanya kama ni mchezo, wanafanya kitu ambacho hawakijui, lakini hawa watoto ndio wanakuwa na ndio watakwenda na ndio watazoea.
Haya ni maisha ambayo ni mabaya sana kuwazoesha watoto. Hata kama nyinyi muko katika chumba kimoja, kitanda chenu ni kimoja, mnaishi na watoto, wazazi mnatakiwa msifanye tendo la jimai watoto wenu wakiwaona. Ni lazima muhakikishe kwamba kitendo hiki mnakifanya kikiwa ni cha siri mno. Kinyume chake mnawafundisha watoto tabia ambazo si nzuri. Lakini pia kuna mambo ambayo tunawatengeneza watoto wakiwa ni wadogo, hasa kwa upande wa kina mama. Baadhi ya wanawake utawaona wanawachukua watoto, wanaingia nao chooni, wanaoga nao. Mtoto anakuwa kumuona mama yake akiwa uchi ni hali ya kawaida, na jambo hili utaliona ni jambo la kawaida sana. Utawaona kina mama katika majumba wanaoga na watoto, wanavaa nguo watoto wakiwa wanatizama. Leo waweza ukaniona kama mimi nikiingia nyumbani kuvua kanzu mbele ya mtoto wangu sisubutu, kwa sababu mtoto hana mazoea, na siku ikitokea joto limenizidi nataka kuvua kanzu, basi watoto wataangalia pembeni. Hawakuzoea kumuona baba akiwa na hali hiyo. Lakini mama anasubutu kuvua nguo zake zote hali ya kuwa mtoto wake yuko pale, kwa kisingizio cha kwamba mtoto ni mdogo. Unamzoesha mtoto kuona sehemu zako za siri. Mtoto huyu anakosa haya, mtoto huyu anafika mahali anakuwa anaweza kufanya vitu hivi bila ya uoga, bila ya wasiwasi. Ndio maana unawakuta baadhi ya watoto wanakuwa katika mambo ambayo wao kukaa uchi, wao kutembea uchi, kukaa kwenye ma TikTok uchi, kukaa kwenye ma Instagram, ma Snapchat, wakaonyesha viwiliwili vyao, ni vitu ambavyo wametokwa na haya kutoka udogo wao. Tuchukue tahadhari sana na mambo hayo. Lakini pia kuna baadhi ya tabia ya kuwatuma watoto katika sehemu ambazo hazifai. Mtu anaona ni kitu cha kawaida, anatoka, hasa kina dada. Mtu anatoka anakwenda kwenye videti vyake, anakwenda kwenye mambo mabaya, anamchukua mtoto mdogo, anamfanya mtoto mdogo kama ndio ngao yake, kwamba yeye aonekane ametoka na mtoto. Huku ni kumfundisha mtoto tabia mbovu. Unafika mahali unamsimamisha mtoto pale, wewe unazungumza na mwanamume ambaye ni ajnabi, mtoto anazoea ile tabia. Lakini pia wapo wazazi hata wanaume ambao mtu ana shida ya soda, mtu ana shida ya maji, mtu ana shida ya mshikaki, mtu ana shida ya ndizi, anamtuma mtoto wake kwenda baa, nenda kaninunulie soda pale, nenda kaniletee maji pale. Huku ni kumtoa mtoto uoga. Zamani sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa tuna mazoea ya kwamba eneo ambalo lina baa tunaogopa kupita, lakini leo imefika mahali watoto hawaogopi, wanaingia katika mabaa, wanatumwa katika mabaa, wanacheza, na kimekuwa ni kitu cha kawaida sana. Unaona mtu ana shida ya mkubwa fulani, ana shida ya meneja fulani, ana shida ya mtu fulani, anazungumza naye, ni Muislamu huyo. Mtu anamwambia tukutane saa 2:30, saa 3 baa fulani. Kisha Muislamu anakwenda anaingia baa kwa kuona kwamba eti mimi si nimekwenda kuzungumza na yule mtu, eti mimi si nimekwenda, na pengine akifika pale basi niachie 20,000 mimi nipate 2-3, anaona ni kitu cha kawaida. Hivi ni vitu vibaya sana ambavyo Waislamu tunatakiwa tuvichukulie tahadhari. Lakini katika jambo jingine ambalo ni baya, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, innal ladhina yuhibbuna an tashia fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah, watu ambao wanapenda kueneza mambo machafu kwa watu waliomwamini Mwenyezi Mungu, hawa Mwenyezi Mungu atawaadhibu hapa duniani na kesho mbele huko akhera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia atawaadhibu. Ndugu zangu, tuacheni kueneza vitu hivi. Kwanza we inakuwaje watoto wadogo wamekaa wanafanya michezo michafu, kisha we unawarekodi, kisha unachukua video hizi unazieneza. We akili yako inakwambia nini? We unaona ni jambo sahihi ili kulifanya? Hizi ni katika vitu vibaya, ni dhambi ambazo wewe unazichukua unazieneza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuadhibu hapa duniani na kesho akhera kwa dhambi hizi unazozifanya. Unaweza ukarekodi watoto wa wenzako, kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapeleka watoto wako katika kufanya vitu hivyo. Umewaona watoto wanafanya mambo hayo, wakataze, wafundishe, waelekeze, sio kuwaona watoto wanafanya uchafu kisha wewe unachukua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man raa minkum munkara, mtu ambaye ameona jambo baya, Mtu huyu faliyughayyiru biadi, mtu huyu alizuie. Umeona watoto wanafanya vitu vile, basi wakataze wale watoto kufanya vitu vile, sio wewe uwarekodi. Na kama huwezi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fabilisani, sema kwa mdomo wako, na ikiwa huwezi basi chukia katika moyo wako, lakini isifikie mahali ukachukua vitu vile ukavirekodi kisha ukavieneza. Na wewe uliyetumiwa video clip zile usizichukue ukazirusha kwa wenzako, zifute, kwa sababu hivi ni vitu vibaya unakwenda ukavieneza. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe watoto wetu, awahifadhi, awanusuru na awaondoshe katika balaa hizi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wazazi wema ambao tunajihifadhi, tunajificha, hatuwaonyeshi watoto wetu pale tunapofanya aibu zetu, hatuwaonyeshi watoto wetu viwiliwili vyetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aiongoze dunia yetu, kwa sababu dunia inaenda mahali pabaya sana. Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe dhambi zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi sisi na vizazi vyetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaponeshe wagonjwa wetu waliokuwa mahospitalini na majumbani. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape afya wazazi wetu na waliotangulia mbele ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe madhambi yao na awakunjulie makaburi yao. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.